Hafla hiyo ya futari iliyoandaliwa na Rais Dr. Shein kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba imefanyika katika viwanja vya Ikulu ndogo Chake Chake na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, dini, vyama vya siasa pamoja na wananchi wa mkoa huo. Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya Rais Dr. Shein, mkuu wa mkoa huo Hemed Suleiman ameeleza kuwa amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo, hivyo kila mmoja anapaswa kuilinda na kuiendeleza kwa nguvu zake zote.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakuombeni sana wananchi sote, Waislamu sote na wasiokuwa Waislamu, kwa hili tuendelee kudumisha amani, tukiamini kwamba kwenye amani ndio kwenye maendeleo. Bila ya amani hakuna maendeleo. Tumekuwa tukiona kwa nchi jirani za wenzetu na mataifa mengine mbalimbali ambayo yamekosa amani, na hili ni suala la kila mmoja wetu. Kila mmoja anapaswa kulinda amani kwa namna yoyote ile. Amani haichezewi.
Alhaji Dr. Shein amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea kushirikiana na kupendana sambamba na kuwa wamoja, huku akiwataka kuachana na mambo yote yaliyokatazwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingineyo ili waendelee kupata neema za Mwenyezi Mungu. Nao wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba wakitoa neno la shukurani kwa upande wao ambalo limetolewa na Sheikh Muhammad Suleiman ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Istiqama Pemba, wameeleza kufarajika kwao na futari hiyo maalum walioandaliwa na rais wao.
Mimi ndio simama hapa na kwa niaba ya wenzangu wote, naamini kalima moja ni kukuambia asante sana, hatuna cha kukulipa. Mheshimiwa, kuna msemo wa Kiarabu unasema, idha anta akramta alkarima malaktahu wa idha anta akramta allaima tamarrada. Sote ni waungwana, na muungwana ukitaka umteke ni umkirimu, kwa sababu asipotekeka muungwana kwa ukarimu, basi huyo si muungwana, atafanya vituko. Ndio msemo unaosema. Kwa hivyo sote ni waungwana, tunakushukuru sana sana. Mwenyezi Mungu atakulipa kheri wewe na familia yako na wote ambao wako pamoja na wewe. Mheshimiwa, leo ni siku ya furaha kubwa sana, haina mfano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza hapa, umetukusanya pamoja, si rahisi. Ni fadhila za utukufu wa mwezi Ramadhani kukaa na wewe hapa, wakubwa kwa wadogo, wanyonge kwa wenye uwezo, wa karibu kwa mbali, wa Unguja kwa Pemba. Hii ndio moyo, spirit ya Ramadhani. Kwa hivyo moja, tukushukuru kwa hilo mheshimiwa, lakini na jingine, kwa sababu mtu akifurahi anatoa hisia zake. Mheshimiwa, niruhusu nikushukuru kwa safu yako ya uongozi hapa Pemba.
Wakati huo huo, Mama Mwanamwema Shein kwa upande wake ameshirikiana kikamilifu na viongozi wanawake wa kitaifa pamoja na wananchi wa mkoa huo wa Kusini katika futari hiyo maalum aliyoiandaa Rais Dr. Shein. Akitoa neno la shukurani, mshauri wa Rais Pemba Dr. Maua Abedi Daftari amemshukuru Dr. Shein kwa ukarimu wake anaoendelea kuonyesha kwa wananchi wake sambamba na kusisitiza umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi.
Mama na baba wanakushukuruni sana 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 kwa kukubali kuja kufutari na mama hapa leo, lakini muzipeleke shukurani zetu kwa wingi. Mama, tukuhakikishie kama tunavyofanya siku zote, tuko pamoja na wewe, na mimi nina hakika wewe utatusaidia mpaka tufike pale tunapotaka kufika.
Alhaji Dr. Shein anatarajiwa kuungana pamoja na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika futari maalum aliyowaandalia. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.